Baada ya malalamiko ya wananchi kunilalamikia na wengine kunifata wakilalamika kwamba wamekosa maji katika kitongoji cha Omi, nimelazimika kuja kujionea hali halisi na changamoto zenyewe ambazo wanazipata. Kwa hiyo tumetembea kutoka kule kwenye kitongoji na kuja kwenye chanzo mahali ambako wanachukulia maji, na kwa kweli tumejionea hali halisi, hali ya mfereji. Hiki ndio chanzo ambacho wananchi wanategemea kupata maji, especially wananchi wa kitongoji cha Omi. Maji ambayo wameyatega hapa yanatiririka na huu mfereji kama ambavyo umeona, yanaenda mpaka pale mwanzo ambako wameweka chanzo chao cha bomba, na mengine yanayobaki yanateremka sasa kwa ajili ya kwao ya umwagiliaji, sababu huku kama unavyofahamu tuna kilimo cha mahindi na maharage pamoja na kahawa na maparachichi, ambao pia tumepata miche ya mheshimiwa mbunge ile ya parachichi pamoja na kahawa. Kwa hiyo maji hayo ndio tunategemea kwa ajili ya kumwagilia, lakini sasa kwa bahati mbaya changamoto iliyopo ndio mfereji umekauka kabisa. Zaidi ya kaya 86 hazina maji na hali halisi ndio hii. Kwa hiyo haya hayafiki kokote na yenyewe yanarudi mtoni, watu hawana maji kabisa. Hali halisi ndio hii.
Halafu kipindi kibaya kama hiki, malimbukizi ya magonjwa ndio itaacha kuna nini?
Na hiki ni kipindi cha maji, hatujafika kwenye ukame. Hichi ni kipindi ambacho tunazungumza bado kuna mvua zinanyesha kama ambavyo unaona na baridi ni kali. Ni kipindi ambacho bado kuna maji na mvua zipo. Sasa tunakoelekea ni kipindi cha ukame, sijui hali itakuwaje kwa wananchi wa kitongoji hiki cha Omi. Huu mto Lombanga una jumla ya mifereji 11 ambayo imekuwa ikitegemewa na wananchi wa vijiji hivi viwili, ikiwemo kijiji cha Sungu ambacho kinapata mifereji 6 kutoka kwenye huu mto, na kitongoji cha Omi ambacho kina mfereji mmoja ambao pia umekufa, na kitongoji cha Mweka Chini ambacho na chenyewe kilikuwa kina mifereji 4 ambayo nayo pia imeshakufa. Kwa hiyo kwenye ile zama ama ile nia ya mheshimiwa mbunge ya kufufua ile mifereji ya umwagiliaji, nayo pia inakuwa sasa ni changamoto, kwa maana mifereji mingi imekufa, na hofu kubwa ya wananchi pia wana wasiwasi kwamba sasa hawataweza tena kupata maji yale walikuwa wakiyatumia kumwagilia na kufanya shughuli zao za kila siku.